A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un al-kiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama mada yangu leo hii inaitwa dhabhatu sadri, yani chembe moyo. Kwa nini tunaelezea matatizo au maradhi ya chembe ya moyo? Twende pamoja tuweze kuona nini kinachoenda kutokea kwa idhini yake Rahman. Wengi huchukulia maradhi ya chembe moyo kwamba ni maradhi madogo sana yasiyokuwa na umuhimu wa kushughulikiwa kwa haraka kihivyo, lakini nikwambieni maradhi ya chembe moyo ni maradhi hatari, miongoni mwa maradhi yaliyokuwa ni hatari. Na kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwanza tuone taarif, yani introduction kidogo ya tatizo hili linaloitwa ma huwa dhabhatu sadri, yani chembe moyo ni nini? Yani unaposikia mtu anasema mimi naugulia chembe moyo, yani anamaanisha nini? Sawa eh? Sasa mwanazuoni anasema kwamba tuaddu dhabhatu sadriya ahad a'radi najim an ikhfad fi tadafuqi dami ila adalati alqalbi, kwamba tatizo la chembe ya moyo ni moja ya matatizo ambayo huanzishwa na kudhihirika na kutokelezea kwa sababu ya inkhifadhi tadafuqi damu, kwa sababu ya inkhifadhi ya damu ile katika adalati alqalbi, katika moyo. Moyo unaweza ukawa unapokea damu, yaani unapokea damu kwa kiwango kidogo sana. Kitendo cha moyo kuwa unapokea damu kwa kiwango kidogo, hilo ni tatizo linaweza kupelekea tatizo la dhabhatu sadri, yani chembe moyo, kwa Kiingereza wanaita angina. Sawa. Sasa katika hali za namna hiyo, bisababi mushkilati fi sharayini tajia, kwa sababu ya matatizo au ya shida ya mishipa inaitwa sharayinu tajii, yani kwa Kiingereza wanaita coronary artery. Coronary artery. Fa indama la tasil adalatu alqalbi, pale ambapo damu inakuwa haifiki vyema katika moyo, ala kimyatin kafia, kwa kiwango cha damu inavyoweza kutosheleza, yani inavyotakiwa kutosheleza ule urejeaji wa damu katika moyo. Kama itakuwa ni tofauti na hivyo, minadami alghani bil oxygen, tena damu ambayo iliyojitosheleza na kusheheni kiwango cha oksijeni ndani yake, fa inna dhalika yuadi ila huduthi alami fi sadri, basi kitendo hicho kitapelekea kuleta maumivu katika kifua cha mwanadamu. Yusafu adata bi annahu dhaghtin au thaql yamilu ila jihat al-yusra min as-sadr. Sasa matatizo hayo yataanza kutokelezea katika kifua cha mwanadamu, atakuwa na hisi kifua kinambana, kifua kinaleta shida, maumivu yale yanakuwa yananyong'onya kwenda upande wa kushoto mwa kifua cha huyu mwanadamu.
Hiyo ni ufupi tu uliokuwa ni mdogo wa tatizo la tunaita dhabhatu sadri, yani chembe ya moyo au angina. Lakini hizi chembe ya moyo pia suluhisho lake lipo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na sisi kama wanafunzi wa wanawazuoni, namna gani tunavyofundishwa nao kupitia vitabu vyao, madarasa yao, na sisi tunachukua kama jinsi ambao wao wanavyotufundisha, na sisi kwenda kufanya matibabu kwa wagonjwa wengine, na mashallah majibu yanapatikana. Mathalan, sisi tunao dawa yetu ambayo ni maalum kabisa, tena inaitwa jina hilo hilo dhabhatu sadri. Yani kama unasumbuliwa na tatizo la chembe ya moyo, naambie Sheikh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua kwamba na mimi nataka dawa inayoitwa dhabhatu sadri. Dhabhatu sadri. Najua moja kwa moja unasumbuliwa na tatizo la chembe ya moyo. Lakini ikhwani, chembe ya moyo ziko tofauti. Nasema anwa'i dhabhatu sadri, zipo aina takriban tatu za chembe ya moyo. Lazima pia mtu uzijue na ujue kutofautisha kati ya chembe ya moyo ulionayo wewe na alionayo mwenzio na alionayo mwingine. Tunasema yujadu udatan anwa'i dhabhat sadriya kama yali. Zipo aina nyingi za chembe ya moyo kama jinsi zinavyofuata. Aina ya kwanza ya chembe ya moyo tunaita dhabhat sadriya almustaqirra. Yani ni chembe ya moyo iliyotulia, yani kwa Kiingereza wanaita stable angina. Lakini kuna aina ya pili ya chembe ya moyo wanaita dhabhat sadriya ghairi mustaqirri, yani chembe ya moyo isiyokuwa na utulivu, ambapo kwa Kiingereza wanaita unstable angina. Lakini kitu kingine dhabhat sadriya tashannujia, tunaita chembe ya moyo ya kukakamaa kwa lugha ya Kiswahili, ambazo zote hizi ni chembe moyo zinaweza kumsumbua mwanadamu, lakini tutakuwa tunatofautiana tofautiana. Sasa basi, dawa yetu sisi hii ina uwezo wa kutibia na kutatua matatizo yote ya tatizo la chembe ya moyo, iwe ni chembe moyo aina hiyo ya kwanza niliyosema, yani stable angina, iwe ni aina ya pili ya chembe moyo, yani unstable angina, au iwe hii nyingineyo wanaita adhabhatu sadriya ghair tashannujia, ya kuleta kama mkakamao katika viungo vyako vya mwili. Yote hii inatibia. Naambia tu Sheikh Khamis Suleimani, nami nataka dawa inaitwa dhabhatu sadri, niende kuondoa tatizo la chembe moyo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Yarhamukumullah, nitakufikishia popote pale ulipo. Ulimwengu kwa sasa ni kama kijiji, we usihofu kwamba labda mimi niko mbali sana siwezi nikafika. Umbali sana ni jinsi unavyoona tu baina yangu mimi nilipo na wewe ulipo, lakini Mwenyezi Mungu kamfundisha mwanadamu vitu ambavyo asivyovijua mpaka vimepelekea ulimwengu umekuwa kama kiganja kimoja tu. Aradhi dhabhat sadri, dalili za mtu mwenye tatizo la chembe ya moyo. Utajijuaje kama una maradhi ya chembe ya moyo? Tunasema tanqasimu aradhi dhabhat sadriya hasbi naui kama yali. Dalili za chembe ya moyo zinagawanyika tofauti tofauti kulingana na aina halisi ya mtu ya chembe ya moyo yake inayomsumbua. Yani huyu akiugua chembe moyo aina ya kwanza, si sawa dalili zake zikafanana na huyu mwingine anayeugua chembe ya moyo wa aina ya pili, watakuwa wako tofauti tu. Sasa dhabhat sadriya almustaqir, dalili za chembe ya moyo ya yule ambaye tunasema ni chembe ya moyo yenye kutulia, tunasema stable angina. Huyu mtu anakuwa vipi dalili zake? Mwanazuoni anasema ziada tu fi darbani qalbi inda badhli nashati jasadi. Tunasema ni mtu atakuwa na hali ya mapigo ya moyo yenye kwenda mbio. Katika hali ya namna hiyo hiyo atakuwa anapatwa na dalili hiyo, mapigo ya moyo yanaenda mbio, pa, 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 pa. Na mwisho wa siku baadaye kama anatulia, yani vitu vya namna hiyo. Hiyo ni dalili yako ya kwanza ya kujulisha kwamba unasumbuliwa na chembe moyo iliyotulia, yani stable angina. Ama dalili ya pili tunasema alam yastamiru lifitrati inda 5 daqaiqa wa takhtafi ba'da khuludi arraha. Nasema mtu huyu dalili yake ya pili atakuwa anapatwa na Maumivu endelevu yanayochukua muda wa dakika 5, na baada ya hapo, baada ya dakika hizo 5, yale maumivu yanakatika na mtu anabakia yuko salama. Ndio mtu anasema, chembe ya moyo mama, mimi sasa atanyong'onya vile ndani ya dakika 5 afu inaachia, katika hali za namna kama hiyo. Au baada tanawulu dawai lidhabhati sadriya, au ile hali inaweza ikaja kuondoka baada ya kuwa ametumia dawa za chembe ya moyo, stable angina, na hapo hali ikaweza kumuondoka. Ndio maana tunakutangazia dawa yetu hii inaitwa dhabhatu sadri. Niambie tu popote pale ulipo, kwa idhini yake Rahmani nitakufikishia. Ama dalili ya pili ya mtu mwenye kusumbuliwa na chembe moyo, yani stable angina, yani chembe moyo tulivu, tunasema intishari alami ila dhira'aini wa dhahri wa min wa manatiqi ukhra fil jismi. Huyu mtu atakuwa na kawaida ya kusambazwa kwa maumivu katika baadhi ya viungo vyake kama vile dhira'aini, kama vile mikono miwili na miguu miwili itakuwa inasambaziwa, inapata maumivu, au maumivu ya mgongo, anapata maumivu ya mgongo katika hali za namna hiyo, au katika maeneo mengine ya mwili wake kukawa kunapata maumivu. Sasa haya maumivu yanaweza yakaja kwa pamoja katika mwili wako au yakaja tofauti tofauti. Ukasikia tu mikono tu inauma, mimi mikono jamani leo, yani nikigusa hivi kama madonda vile, yani mtu anakuambia hivyo, lakini ile hali ikakatika. Au ikawa ni mikono pamoja na miguu ndio ikawa inapata maumivu ya namna hiyo na baadaye ikakatika. Au ikawa ni mgongo tu lakini miguu, mikono iko salama. Yani maradhi yake la yadumu laha hali, zile aradhi zake hazidumu katika hali moja ya kwamba zote zikatokelezea kwa upamoja. Hivyo ndivyo inavyokuwa katika dalili hii ya tatu ya dhabhatu sadriya almustaqiri, yani chembe moyo iliyotulia au stable angina. Ama dalili yake ya nne tunasema dhaghti nafsin au atifi lilmardhi, tunasema ni ile hali ya dhiki ya kinafsi, yani unaona tabu tabu tu, nijisikia kuchoka choka tu, sijui nilale kula, yani kama kiuvivu uvivu, si kiuvivu, kuchoka si kuchoka, almuhimu tu ni tabu ya kimaradhi tu basi, yani dhiki yake tu ya kimaradhi. Hizo ni dalili muhimu sana ambazo zinaweza kukutambulisha kwamba unasumbuliwa na chembe moyo. Chembe moyo aina ya kwanza ambayo inaitwa dhabhatu sadriyati almustaqir au kwa Kiingereza wanaita stable angina. Lakini kuna dhabhatu sadriya ghairi mustaqir, kuna ile chembe moyo ambayo isokuwa na utulivu ambao kwa Kiingereza wanaita unstable angina. Nayo mtu akiugua hiyo chembe moyo, yeye anakuwa na dalili zipi? Nisikilize ndugu yangu kwa idhini yake Rahman. Tunasema tusafu al-a'radi bima yali. Chembe hii moyo inasifika kwa dalili hizi tatu zifuatazo. Moja, alam hata wakati raha. Huyu atakuwa na maumivu tu, hayajalishi ni muda gani ni muda gani, hata wakati wa mapumziko, uwe kazini, uwe ni mtu wa maumivu, uwe umelala umejipumzisha, uwe ni wa maumivu usimame, ni wa maumivu ukimbie, ni wa maumivu, wala yenye haijalishi wala nini. Tofauti na hii ya kwanza, labda ukiwa umetulia ndo maumivu hakuna, ukiwa katika pilika pilika ndo inajitokeza katika hali za namna hiyo. Sasa bimudati alfitrati atwali, na hii hali ya maumivu yani wakati wote tu yenyewe inaweza ikamtokea huyu mgonjwa kwa muda mrefu wa maisha yake. Faqad yastamiru, asema faqad yastamiru limudati 30 dakika. Hali hiyo inaweza ikamtokea ndani ya dakika 30 alafu inakatika, itasubiria tena baadaye tena ndani ya dakika 30 pia inakuja kukatika. Ama dalili yake ya pili tunasema adam ikhtifai alamin khulude ila raha, yani maumivu yake hayajifichi yenyewe yanakuwa katika hali ya mno, au baada tanawuli adwiya, au hata baada ya kutumia dawa, lakini mtu huyu maumivu yake yasiweze kupata kutulia, yanaendelea tu. Kama jinsi ile ya kwanza yenyewe ukipata tu dawa unaona inashuka. Lakini hii aina ya pili ghair mustaqir, yani unstable angina, hata uipe dawa bado inaleta shida.
Kuleta kwake shida haina maana kwamba ndo huponi. Ndio desturi na tabia ya ugonjwa huo. Lakini pia tunasema nau nubatu qalbiyya khatira fi baadhi ahyani, na utakuwa na dalili nyingine ya nubatu ya moyo, ya zile nini za moyo, valvu za moyo, viunga vyote vile vitakuwa vinakuletea shida katika moyo wako, kitendo ambacho kitakuwa kinaleta hatari katika baadhi ya zama. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo kuna dalili nyingine, ni dalili ya chembe moyo ambayo isiyokuwa na yani isiyokuwa yenye kubadilika badilika, atashanuja. Yenyewe dalili zake ni maumivu wakati wa raha, wa yumkin takhfifin shuddatiha biwasitati aladwiya, lakini maumivu yake yanaweza akatulia tu baada ya kuwa amepewa dawa. Hiyo ni aina yake moja tu ya aina ya hiyo ya chembe ya moyo. Ikhwani, yapo mambo mengi sana ningeweza kueleza kama vile al-asbab, sababu zinazopelekea mtu kupatwa na chembe ya moyo. Yapo mambo mengi sana ningeweza kuelezea ambayo kama hayo mambo ulikuwa nayo ndio yamekupelekea wewe kupatwa na tatizo la chembe ya moyo. Na ningekuja kuelezea pia vile vile mambo yalikuwa ni hatari, kama hunayo usiyafanye, na kama unayo basi hiyo ni hatari. Lakini yote kwa yote, nipende kujulisha kwamba chembe ya moyo inatibika, iwe ni aina yoyote ya chembe ya moyo, iwe ni chembe ya moyo iliyotulia, chembe ya moyo isiyokuwa na utulivu, chembe ya moyo sijui ya kukakama, vyovyote vile iwavyo, dawa hii hapa. Lakini hii ina wenza wake, na humu ndani kuna mimea, mashallah, mimea ni mujarabu sana ambayo inaweza kutibia tatizo hilo la chembe ya moyo. Sisi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tiba na sisi tuna imani katika kile alichotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tiba ni ibada, si kosa pia si kosa na ni thawabu pia. Yani mimi nitapata thawabu kwa kutibia na nitapata thawabu kwa kukutibia, na hata na wewe pia utapata thawabu kwa kujitibia vile vile. Bwana Mtume anasema tadawau ibadullah, tibianeni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Hii ni amri ya Bwana Mtume, si ya kuiacha hivi hivi. Lakini kila ugonjwa unayo dawa. Bwana Mtume akasifia, anasema likulli dai dawau fa idha usiba dau dawaa baria biidhnillah. Kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa vyema hasa ule ugonjwa wenyewe, basi unapona kwa idhini yake Rahmani. Kwa hiyo hakuna haja ya kutilia shaka kwamba ugonjwa fulani haunaga dawa. Haunaga dawa, wewe ndio hujui kama hauna dawa, lakini dawa ipo, wallahi dawa zipo. Na ukaribisha, sisi tunapatikana Dar es Salaam, na wewe mkazi wa Dar es Salaam ni rahisi kutupata. Ama wewe kama uko mkoani, wilayani, niambie tu ni wilaya gani uliopo. Sisi nyumba ya tiba na dua na Sheikh Khamis Suleiman tutakufikishia huko ulipo. Na kama uko nchi za nje, niambie ni nchi gani, basi tutakufikishia insha Allah kwa idhini yake na huruma yake Rahmani. Mimi ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.